Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umekuwa ukishiriki katika baadhi ya matukio, najua ulishiriki katika zile mashindano ya Ndondo Cup uzinduzi pale viwanja vya Kinesi, lengo likiwa ni kuchangia kwenye gharama za m-mama, na ulipata fursa ya kusikia m-mama ni nini. Kwa nisingependa kupoteza muda kwa kueleza kwa kina m-mama ni nini, lakini kwa muhtasari tu ni mpango m-mama ni mpango ambao unachangia sana kwa kiwango kikubwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Tunasema unachangia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu katika maeneo ambayo m-mama imetekelezwa, na mimi nilipata fursa ya kuwa miongoni mwa watu ambao katika maeneo ya majaribio, nilikuwa mganga mkuu wa Shinyanga wakati huo, nilipata fursa ya kuwa mmoja katika maeneo ya majaribio Shinyanga vijijini, lakini baadaye tukascale up kwenda katika halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga. Na wataeleza wenzetu wa TAMISEMI, unapokuwa na afua ambayo inaweza ikapunguza vifo kwa zaidi ya 30% na ukachanganya na afua nyingine, hiyo afua ni kubwa na lazima iungwe mkono. Kwa mpango wa m-mama ambao unapunguza, lengo ni kupunguza vifo vya wajawazito, vifo vya wazazi na watoto kupitia mfumo wa usafirishaji wa dharura, umesaidia sana kule ambako umefanyika majaribio kwa kupunguza vifo kwa zaidi ya 38%. Kwa hiyo ni afua kubwa na ndio maana imeungwa mkono. Na mwaka jana mwezi Aprili 2022 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaelekeza mfumo huu sasa uende uenee mikoa yote 26 Tanzania bara. Kwa leo hii tunachokifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kutekeleza pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini maelekezo ambayo yanakuwa support na takwimu namna gani mpango huu umesaidia sana kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Na tunasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mfumo huu sio tu tunaenda kuingia mikataba au zile hati za makubaliano MOU na wamiliki binafsi wa magari haya madogo madogo ya kawaida, bajaji, lakini pia ni mfumo ambao unatumia dijitali, mfumo wa kidijitali. Ndio maana tunasema kuna mifumo ya usafirishaji, lakini mfumo umekuwa linked na unatekelezwa kutumia teknolojia, na ndio maana wenzetu wa Vodafone wako hapa na wadau wengine wako hapa kama walivyotambulishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto tuna mambo matatu tukiyafanya tunaweza tukapunguza kiwango kikubwa. Tunasema kuna ucheleweshaji ambao tukiuaddress vizuri tutapunguza kiasi kikubwa vifo vya kina mama na watoto. Kwanza ni ucheleweshaji wa kufanya maamuzi ya kwenda kupata huduma. Nadhani hayo Dar es Salaam hayako sana, lakini kule maeneo ya vijijini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili mama mjamzito kama amepata uchungu, ili aende kwenye kituo lazima apate ridhaa, kama sio ya mume, hata kama hayuko nyumbani au ndugu upande wa mume. Sasa ni mila au mila potofu au pingamizi ambazo zinachelewesha sana mama kwenda kupata huduma kwa wakati. Kwa ni maamuzi. Lakini kuna maeneo kama ya mijini, mkuu, maamuzi sio tatizo kubwa sana. Familia mama ameshafanya maamuzi. Sasa kupata nyenzo za usafiri wa kumfikisha kwenye kituo kwa wakati, hilo nalo kisayansi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limeonyesha kwamba linachangia kiwango kikubwa sana kusababisha vifo vya kina mama na watoto. Lakini ile ucheleweshaji mwingine ni ule wa kwenye vituo. Mama ameshafika kwenye kituo, je, anapata huduma sahihi? Kuna vituo karibu na makazi yao, vituo vina vifaa na dawa zinazohitajika, watumishi wamejengewa uwezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikutaarifu tu kwa mkoa wa Dar es Salaam tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye ule ucheleweshaji wa tatu tumepunguza kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una taarifa kwamba Dar es Salaam miradi mbalimbali inayotekelezwa kwa vyanzo mbalimbali vya fedha, ikiwa ni pamoja na ruzuku kutoka serikali kuu, kuna miradi, fedha za miradi specific, lakini na mapato ya ndani, kuna miradi zaidi ya 71 inatekelezwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika mkoa wa Dar es Salaam, na hii inagharimu si chini ya bilioni 52. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika hili eneo kushirikiana na halmashauri zetu tumechangia sana kupunguza ucheleweshaji unaotokea kwenye vituo. Na ucheleweshaji wa kwenye maamuzi, kufanya maamuzi, elimu imekuwa ikitembea sana. Lakini ucheleweshaji huu sasa wa nyenzo ya usafiri ndio huu ambao sasa serikali, Mheshimiwa Rais akasema lazima hapa lazima tuunganishe nguvu tena katika mfumo wa ubia, bia kati ya sekta binafsi na umma. Tukisema ubia kwa sababu halmashauri zetu zinaenda sasa baada ya kuzindua na kwenda katika hatua mbalimbali za mafunzo na kuweka vizuri mifumo, itaingia mikataba na wamiliki wa magari haya madogo madogo. Lakini Dar es Salaam tumeshauriwa kuna maeneo magari hayaingii, kuna maeneo hata furniture, Mheshimiwa Mkuu ni shahidi, hauwezi ukapeleka furniture hata na guta, inabidi watu wabebe kichwani. Kwa kuna maeneo ambayo kwa Dar es Salaam tutaangalia namna kutumia bajaji pia ili tufike kule ndani kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kwenye upande wa kuna vituo vile jumuishi, vile vyumba vya uratibu. Sisi mkuu wa mkoa tulishaanza Dar es Salaam, tulishakuwa na Unified Ambulance System Dar es Salaam. Pale fire tuna DAMAT, Dar es Salaam Emergency Response Team ya kwetu. Kwa hiyo kabla ya mfumo huu tulikuwa tumeunganisha nguvu kwa pamoja, wataalamu wa sekta ya afya, wenzetu wa jeshi la polisi, mamlaka ya hali ya hewa. Kwa hiyo ilikuwa tunaangalia kushughulikia na kuhangaika na udharura kwa kila aina ya dharura, sio za afya tu. Na tayari tuna chumba cha uratibu wa dharura dispatch center kiko pale fire pale majengo ya jeshi la zimamoto na uokoaji. Kisha mkuu wa mkoa akipata nafasi nitakupeleka pale siku moja pale juu. Na pale kuna mifumo, tuna radio calls, tuna minara hapa Dar es Salaam ambayo ina capture mawimbi ya radio calls. Kwa hiyo tukiwa na shida ya rufaa ya mgonjwa sehemu yoyote, na kwenye yale magari kunakuwa na radio call pia. Na pale fire kunakuwa na radio call, na hospitali zetu nazo kwenye vituo kunakuwa na radio call pia zipo. Kwa hiyo mfumo uliopo sasa hivi tunaenda kuboresha zaidi ili uzingatie miongozo ya m-mama, lakini tayari kwa Dar es Salaam ilikuwa kwa namna fulani tumeshajiandaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa mambo ambayo tumeshayafanya.
Mama zetu walipata uwezo wa kushika mimba, sisi tukazaliwa. Utimamu wetu tulionao hapa ni ukweli usiopingika kwamba ulitokana na umadhubuti wa sekta afya yenyewe, lakini pamoja na madaktari na wauguzi na manesi ambao walifanya kazi wakati mama zetu wamekwenda kutuzaa. Lakini sio swali pia la kubashiri kwamba wapo wenzetu ambao wamepata matatizo ya kiafya tu kwa sababu kulitokea makosa wakati wa kuzaliwa, ambao pengine wamezaliwa wakiwa ni walemavu, labda wa akili au na vitu vingine ambavyo ni madhara ya nyakati zile za kuzaliwa, na hayo mambo yote yakatokea. Kwa tunapoanza kuzungumzia m-mama ambayo inamhusu mama mjamzito, mama aliyejifungua pamoja na mtoto mchanga, basi kila mmoja aanze kujitafakari hapo ulipo kwamba kumbe yangetokea makosa fulani kabla hujazaliwa, wakati wa kuzaliwa, very likely leo inawezekana usingelikuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo tu reverse kidogo back kwamba tuna haja sasa ya kuanza kuwashukuru sana sekta afya na wauguzi na madaktari wote ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunazaliwa hivi tulivyozaliwa leo. Katika mchakato wa kukiandaa kizazi cha baadaye, kizazi ambacho tunaamini kwamba katika ujenzi wa uchumi wa taifa lolote huwezi kufikia huko kama ukiwa na human capital ambayo sio madhubuti. Na mianzo ya human capital bora inabebwa na mama tangu akiwa mjamzito, kujifungua kwake, namna anavyolea mtoto wake na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kumbe, kwa nafasi hii nitumie maneno machache kwamba tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunashukuru sana pia Wizara ya Afya na TAMISEMI kwa ujumla kwa kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana sasa wa kuwekeza kwenye nguvu kazi inayoweza kutumika leo, kesho na baadaye. Manake wazungu wanasema if you want to predict your tomorrow, create today. Kama nataka kuanza kuibashiri kesho yako itakuwaje, basi iandae leo. Na hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kuona umuhimu wa kuandaa human capital leo ili kesho ije iwe nguzo kubwa kufanya transformation ya kiuchumi na ya kimaendeleo kwa ujumla katika taifa. Kwa katika hili tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kufanya vile, wapo watu ambao leo wanapenda kutoa sadaka kwa Mungu kwa kuwatendea matendo kadhaa, lakini kwa bahati mbaya sana, ndio maana watu wanasema cogito ego sum, I think therefore I am. Watu wanasema kifalsafa, inawezekana ukajiuliza wewe ni nani, na kama tulivyofika hapa sijui kama kuna mtu amewaza kwamba anapumua. Inawezekana mlipofika hapa mmekaa tu, Mkaona tu something's normal, mkaendelea kuzungumza na kila kitu, lakini sina hakika kama mlikuwa mnamuuliza mwenzako, are you breathing? Na kama ulifanikiwa kumuuliza mwenzio, au asubuhi unapoamka, au swali hili unaliuliza mara ngapi, kwa frequency ipi? Inawezekana huwa tuulize hilo. Kwa nini? Kwa sababu tuna assume nature ndio inayofanya kazi yake, na kwamba lazima tu tupumue au lazima kila kitu kiende kama kilivyo. Lakini kumbe inawezekana katika mazingira mengine hilo haliko hivyo. Kwa katika kuendelea kushukuru na kutoa sadaka mbalimbali, kumbe ni muhimu sana sasa sadaka zetu wakati fulani zikajielekeza kwenye kuchangia sasa mama mjamzito, kina mama waliojifungua pamoja na watoto wachanga ambao pia na wenyewe wanaweza kuibua changamoto kadhaa, na angalau sasa tuweze kupata usafiri wa dharura ambao unaweza kuwasafirisha kwa haraka ili angalau waweze kupata matibabu ya msingi na tuweze kuokoa maisha yao. Kwa hiyo huu ni mpango tu tunaweza tukaamua katibu tawala wetu wa mkoa, tunaweza tukaamua tukasema 10,000 10,000 hizi tukajikusanyia na tukasema sasa sisi mkoa wa Dar es Salaam tutakwenda wenyewe kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kununua sasa huu usafiri ambao unahitajika katika mahospitali yetu, pengine hata kabla halmashauri hazijapanga bajeti zao kubwa kupitia mapato yao ya ndani. Mbili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi mpango wa usafirishaji wa dharura wa kina mama wajawazito waliojifungua pamoja na watoto wachanga. Na uzinduzi huu ulifanyika kitaifa, ambapo ulifanyikia mkoani Dodoma. Na uzinduzi huu ulihudhuriwa na viongozi wengi. Lakini azma kubwa kuhudhuriwa na viongozi wengi ilikuwa message hii iweze kumfikia kila mmoja ambaye anahusika na masuala haya. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilijiridhisha sana na mafanikio yaliyopatikana katika maeneo yote ambayo yalifanyiwa majaribio. Hivyo kuona kuwa mfumo huu sasa unafaa kutekelezwa karibu nchi nzima, kwa maana kwamba kuscale up kutoka pale ambapo walijaribu kidogo, ili angalau sasa uwe ni mpango mkubwa wa kitaifa. Ipo baadhi ya mikoa ambayo na zipo baadhi ya sehemu ambazo hazijawahi kuexperience kifo cha mama wala mtoto kwa muda mrefu. Nafikiri kuna ile Uturo, I don't know kama imekwisha iscale up au vipi. Iko pale Mbeya, wilaya ya Mbarali, kata ya Uturo. Kwa maana kwamba kwa miaka zaidi ya 20 hawajawahi kuona mama akipoteza maisha wala mtoto akipoteza maisha, kwa sababu wametengeneza mifumo fulani mizuri sana ambayo inawasaidia. Kwa hiyo na katika swala hili pia la M-Mama ni miongoni pia mwa mifumo hiyo hiyo ambayo inaendelea pia kuhakikisha kwamba mama na mtoto hawapotezi maisha kwa sababu ya complications za kawaida ama kwa sababu ya kucheleweshwa kupata huduma au kuchelewa wao wenyewe kutojitambua na kufika haraka kwenye vituo vya afya na vitu vingine vya namna hiyo. Mfumo huu sasa utekelezwe nchi nzima kufikia mwezi Oktoba 2023. Na mimi nayo furaha kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam nimeambiwa sio wa mwisho, ila tumepewa heshima ya kuhitimisha zoezi hili. Kwa naomba sana tusitafsirike kwamba wa mwisho. Tumepewa tu heshima ya kuhitimisha zoezi hili katika mikoa yote 32 nadhani ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo inawezekana pengine tukijipanga upya mzigo huu wa kuwa sisi wahitimishaji, pengine hatutauruhusu tena kwa nyakati zijazo. Tunaweza tukapewa heshima pia ya kuwa wafunguaji, lakini kwa leo tumepewa heshima ya kuwa wahitimishaji. Kama tunavyofahamu kwamba mwanamke kibiolojia ana jukumu la kubeba ujauzito na kuleta uhai duniani, na ndivyo mwanzo wa maisha ya binadamu kama ambavyo nimesema. Na ndio maana Study zetu tunazozifanya, tunapokuta mwanaume anajibadilisha kutaka kuwa kama mwanamke, manake study za kibiolojia zinatufikirisha kwamba je, mwanaume huyu anataka naye abebe mimba au iwaje? Ndio maana mnakuta tunapiga kelele na masuala haya ya mapenzi yanayokuja kwa jinsia nyingine, kwa maana kwamba biological jukumu hili lipo kwa mtu mwingine. Labda itakuja kutokea vinginevyo Mungu akiamua kufanya amendment ya uumbaji wake. Na napo tukaanzia na wanaume wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna huduma muhimu na yenye baraka hapa duniani kama kumhudumia mama katika kipindi cha ujauzito na kuhakikisha anajifungua salama na wanabaki salama yeye na mtoto mchanga aliyemzaa. Ndio maana narudia kwa kusema kama sisi tumezoea kutoa sadaka, basi kuna umuhimu mkubwa sana pia sadaka yetu pia ikaelekezwa kwenye sekta afya, kwa sababu na sisi wenyewe tumetokea huko. Right, wenzetu wasingetuhandle vizuri, maana inawezekana pengine leo tungelikuwa na matatizo kidogo. Nilikuwa naangalia pia wenzetu wa afya hao huwa wanashauri vitu vingi hata kwa mtoto. Anasema usimlishe mtoto chakula kwa miezi 6. Wakati fulani tunakuwa bishi wabishi na nini. Lakini leo nimekwenda hospitali asubuhi, nimekutana na mama ana mtoto wake mkubwa yuko form 4, anasumbuka sana na ngozi. Kwa kila kitu akila, hasa hasa chenye content ya protein, anatokwa na mabaka karibu mwili mzima. Lakini madaktari wanasema ni kwa sababu aliwahi mno kula chakula kwenye udogo wake. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo haya pia, kumbe madaktari kitu ambacho wanakishauri huwa sio kinani sana. Au wewe ukiangalia kwa mfano humu ndani tulimo, hata vimo vyetu vimo vinaonyesha kabisa kwamba kuna mahali fulani lishe haikwenda vizuri, kwa sababu yani haiwezekani tukawa na vimo hivi. Why ukuaji wetu umestuck somewhere, au kama mstahiki meya simama. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna madhara fulani ambayo tumeyapata, na hii pia ina athari kubwa katika utawala mkoa. Unaweza ukawalaumu walimu kwamba wafanyi kazi, lakini kumbe ni kwa sababu technically masuala ya afya ya mtoto yalikosewa kutoka mwanzo. Kwa hiyo sekta afya ni sekta muhimu sana, na bado narudia tena, mganga mkuu wa mkoa, kama nilivyosema, hata juzi niliona yule dada anaanika, anaosha vyombo vyake, anaanika sijui kwenye ngazi. Ni jambo ambalo lilileta taharuki, lakini mimi narudia kwamba mtu aliyerekodi inawezekana naye alikuwa anafanya kitu ambacho anakijua ama hakijui. Na kama mtu anarekodi ni vizuri ukapeleka kwenye mamlaka husika. Kwa nini? Kama nilivyosema kwamba sekta hii ni sekta muhimu sana na haina wataalamu wengi ambao sasa tumeshakuwa nao wengi, na wakati fulani tukicheza nayo sana tunaweza tukakosa wataalamu. Kwa watu kama wale, wakati fulani mnawaonya kabla ya hata hamjachukua maamuzi pengine ya kumfukuza au kufanya vitu fulani. Hata yule mganga naye inawezekana yeye alikuwa na perform kazi zake, lakini pengine mtumishi wake naye alikuwa na frustrations zake na stress zake, pengine hajui kitu cha kufanya. Kwa mnawaonya mara kwa mara, sema na elekezi, ila angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Unajua shida na ni kama vile mambo ya kisiasa niliwahi kusema, kuna hata mahali fulani kiongozi fulani alipofika kwenye mkutano, wananchi wakalalamika, sisi pale huduma tunafanya hivi. Basi wakajikuta wameingia kwenye kumfukuza dokta bingwa kabisa wa mambo ya upasuaji. Sasa ilifika kipindi wizara kila ikipanga mabingwa kwenye hospitali hiyo, wale mabingwa wote walikuwa wanagoma kwenda kuripoti kule.
Kwa sababu na wao walikuwa wanaona kwamba isije kawa kama ilivyokuwa. Sasa kina mama tumekwenda pale tena, wakaanza na kina baba wakaanza kulalamika, watoto wetu wamevunjika miguu, tukienda pale upasuaji hatupati huduma. Wakajibiwa, daktari ndio yule ambaye mlisema aondoke. Kwa hiyo kama umevunjika mguu baki hivyo hivyo au unaenda kwenye hospitali nyingine. Kwa lazima pia tujue namna ya kukuza keria zetu, lakini kwa namna mojawapo pia ya kuonya, ya kuonya, ya kuonya. Kwa sababu mtu anaweza kawa na tabia zake, lakini tujifunze sisi kama viongozi kuwa walimu kwa watumishi tunaowaongoza, ili mwisho wa siku sasa tukiona imeshindikana, basi hapo inakuwa.